Karibu Tuzo Online.
Naam, Mukoko Tonombe ameanza mazoezi maalum baada ya kuachwa Dar es Salaam huku akiendelea kutumikia adhabu ya kadi nyekundu ambayo aliipata katika mchezo wa fainali wa kombe la Azam ambao waliweza kupoteza bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Tadeo Lwanga. Sasa Yanga katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar inatarajiwa kuwakosa nyota wake wanne kwenye mchezo huo ambao wote wamebakishwa pale Dar es Salaam, ambao ni Yasini Mustafa, Balama Mapinduzi, Saido Ntibazonkiza, Mukoko Tonombe pamoja na Dickson Ambundo. Kama ambavyo unaweza kutazama hapo, hayo ni mazoezi magumu ya Mukoko kujiandaa na msimu huu wa ligi pamoja na kombe la shirikisho la Azam, kwa sababu kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika tayari wameweza kutolewa na Rivers United kutoka pale nchini Nigeria. Kama ambavyo unaweza kutazama, hayo ni mazoezi magumu ambayo wanaweza kuyafanya. Sasa bao ambalo lilifungwa na Fiston Mayele dakika 12 ya mchezo wa Ngao ya Jamii juzi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam lililohakikishia mastaa wa Yanga kuvuna shilingi milioni 400 kama bonus kutoka kwa matajiri wao. Striker huyo mkongomani akiwa na uhakika wa kupata shilingi milioni 20. Baada ya mazoezi, bosi wa timu hiyo Ghalib Said alitoa ahadi ya kuwapa mastaa hao shilingi milioni 400 kama wataifunga Simba, na kwamba mfungaji wa bao angelamba peke yake shilingi milioni 20, jambo ambalo unaweza kusema limezua ugomvi katika klabu ya Yanga. Ugomvi upi? Ni ugomvi wa kwamba wa kugombania namba katika hiyo milioni 20, ikiwa na maana Mayele tayari ana uhakika wa kuibeba fedha hiyo. Mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha amesema pesa ambayo ameweza kuitoa ni kwamba imetoa motisha kwa wachezaji, lakini pia imetumika kama sehemu ya kuchagiza ushindi wa mchezo huo, na kwamba kwa sasa wanaelekeza nguvu zao kwenye mechi za ligi kuu bara ambapo Yanga watacheza pale Bukoba dhidi ya Kagera Sugar. Senzo anasema msimu huu wana kikosi kizuri chenye ushindani kwa wao kwa wao, na anaamini watakuwa na msimu mzuri kuliko misimu yote ambayo wameweza kucheza. Unaweza kutuambia kwa motisha hizi ambazo zinaweza kuendelea katika klabu ya Yanga unaona wapi kwenye ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kwenye kombe la shirikisho la Azam ambalo pia wanatarajiwa kushiriki. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kulike, kucomment na kushare.